Imetimia saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba Jumanne yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga. Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga anasema kuna majaribio ya kimakusudi kuficha hasara ya mamilioni yaliyotolewa kwa vituo vya afya hewa na mamlaka ya afya ya jamii SHA. Akihutubia wanahabari, Maraga alibainisha kuwa Jumatatu tovuti ya usajili wa vituo vya afya nchini KMHFR ilifutwa kwenye majaribio ya maksudi ya kuficha madai ya ulaghai kwenye SHA. Jaji mkuu huyo wa zamani anataka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuchunguza ubadhirifu wa fedha kupitia malipo ya madeni ya matibabu.
Also vanished. This is not only a cover-up of heinous crimes against Kenyans, but also a gross breach of Kenyans' constitutional rights, as these are sites that keep and verify government records on hospitals and healthcare centers. This comes after revelations that hundreds of millions of shillings were dispersed to ghost facilities and non-operational health institutions across the country. Prior to this, the Cabinet Secretary for Health had indicated to Kenyans that the ghost facilities were closed in May, yet there is evidence that they continued to receive public funds in June, July, and August. The question that remains in the minds of many Kenyans is this: how can such a brazen and persistent theft of public resources be normalized by the government and explained away as an oversight? How can the CS in charge of health and the management of the management team at SHA continue to be in office after such expose? Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law, whether they sit in the ministry, in the professional oversight bodies, more so the Medical Council, or within SHA itself. Culpability should no longer hide behind titles or offices. Money lost must be recovered, and those responsible must be prosecuted and not protected.
Kwingineko, mtazamaji, baraza la magavana lime